Kama ambavyo nafahamu, Diamond Platnumz ameachia video ya ngoma yake Naanzaje, ambapo juzi katika kupromote ngoma hii aliandika ujumbe huu unaosema, nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, akimaanisha Madam Sepenga Wema Sepetu, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi, na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimiss kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana. Na mbaya zaidi, kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa naye kwenye mahusiano. Japo ghafla akili timamu hunijaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Hashtag naanzaje. So miongoni mwa watu walio comment pamoja na mamake aliandika madam kama Madam Sepewese, pamoja na comments za watu kibao akiwemo dada yake Esma aliyesema true love never die, hata mgombane vipi moyo unaongea, haijalishi mpo umbali upi, mmefanyana mangapi, upo na nani, hatokuja kutokea. So unaona Esma ame-endorse kwamba Madam Sepenga hajawahi kutokea wa level hizo. Wema Sepetu so far hajasema chochote, hakucomment, hajaongea lolote kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekiandika. Kituko hapa sasa ambacho kimetokea jana au baada ya hii post ya Diamond Platnumz. Unamkumbuka Future Husband, PCK yupo, he's still in town, na kama kawaida amekuwa akitengeneza news na mambo mengi. Hivi karibuni aliingia katika mgogoro na Zari baada ya kusema kwamba ameandaa show yake Malawi au Zambia somewhere, na Zari akamind sana. Alafu unamjua PCK naye akamjibu nini, nimekulipa na vitu kama hivyo. PCK apparently anasema kwamba Diamond Platnumz amemuonya Diamond Platnumz kwa sababu anahisi anatumia kiki kwa jina la Wema. Katika posti ya kwanza ambayo aliweka baada ya Diamond kuandika huo ujumbe, ameweka picha ya Diamond akiwa na huyu modo na kuandika, Diamond, kiukweli sijapenda jinsi unavyopenda kuwa unatumia jina la Wema kwa kutaka kiki ya kusukuma nyimbo yako. Sijapenda hata robo. Why mtumie jina la mtu hovyo hovyo? Yule ni mke wangu mtarajiwa, lazima aheshimiwe. So please please leave Wema alone. Please, staki msipende kutumia jina la mtu kwa manufaa yenu, sijapenda hata kidogo. Why usifanye mziki wako bila kutumia jina la mwanamke wangu? Please please, heshima iwepo tafadhali. Sasa Future Husband naona kile cheo chake amekirejesha kwa sababu anamuita Wema mke wake mtarajiwa. Okay, comments ni nyingi sana, wengi wanacheka kwa sababu this is pure comedy. Kwa mfano huyu anasema bongo sichomoki hata iweje, kumekucha kwa Future Husband. Watu wameanza kuandika sababu wanamkumbuka vizuri sana Future Husband, na kama nilivyosema ni kwamba anaona ameanza kurejesha cheo chake kwa sababu is pure comedy alichokifanya. Ukiangalia comments nyingi watu wanacheka tu, emoji za kucheka zimetawala katika post hii. Hakuishia hapo. Katika posti nyingine ameweka video ya Wema. Unajua Wema amekuwa akijiachia siku hizi, anakula bata, she's so happy. Alafu Future Husband akaandika, enjoy wangu, kwani mnateseka? Kwani sisi ni wa kwanza kugombana na kurudiana? Yes, tumerudiana, but na waahidi Wema atakuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kumiliki Ferrari. Bado 2 weeks itue Bongo, lazima respect yake irudi bwana. Kama katika posti ile nyingine vile vile watu wanacheka, wanamtukana wengine kwa sababu still ni pure comedy kwamba atamnunulia Ferrari Wema Sepetu. Kama hiyo haitoshi, kupitia Insta story sasa ameweka hii hapa akimpiga biti Diamond. Amesema, na kuzidi umri na kuzidi pesa, kama Rolls Royce nina 3 tena zote za 2021. Kama Ferrari ninazo 4 na ya 5 nimemtumia Wema Tanzania. Sasa tafuta wa kucheza naye, sio mimi, no. So hii hapa amempa biti Diamond kwamba yeye ana Rolls Royce 3 alafu zote za mwaka huu, lakini pia ana Ferrari 4 na ya 5 ndio hiyo anayosema kwamba anampa Wema, kwa hiyo atamfanya kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kumiliki Ferrari.
Kama ambavyo wanasema watu wengine kwamba bongo sihami, kwa sababu kiukweli this is pure comedy. Future Husband is back. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.